Mafanikio ni mengi kwa mfuko wetu wa bima ya afya. Kama mnavyofahamu, tunawafikia 8% ya Watanzania mpaka sasa hivi, lakini vituo vimeongezeka sana, vituo vya ambavyo tumevisajili ambavyo tunavilipa. Vituo vimefika vituo 10,004 nchi nzima. Sehemu kubwa ya vituo hivyo ni vituo vya serikali ambavyo ni vile vingi, kama mnavyofahamu, kama 37% ya vituo vyetu ni vya serikali, 35% ya vituo, nikiongelea malipo ya madai, 35% ni vituo binafsi. Kwa ujumla wake vituo vyote 70% ndio vya serikali, lakini ukiangalia malipo yanayokwenda hayatofautiani sana na sekta binafsi. Na hii nimeisema kwa sababu pia serikali yetu pia inahamasisha sana kushirikiana na sekta binafsi, na inayobaki inakwenda kwenye vituo vya afya. Nitaongelea mafanikio yetu katika maeneo makubwa manne. Serikali yetu kama mnavyofahamu, eneo la kwanza TEHAMA. Tumefanikiwa sana kwenye eneo la TEHAMA, tumepunguza kwa kiasi kikubwa matumizi ya karatasi pale ndani. Tunatumia e-office kwa kiasi kikubwa, barua zetu, mawasiliano yetu mle ndani tunatumia e-office. Lakini pia tuna mfumo wa uandikishaji wanachama. Kwa sasa hivi wanachama wetu, nafikiri mlikuwepo baadhi yenu wakati wa uzinduzi, wanachama wetu sasa hivi wanaweza ukajisajili ukiwa nyumbani, unaweza ukajisajili ukiwa mahali popote. Hauna lazima ya kwenda kituo au ofisi ya NHIF. Lakini lingine ni kwamba wale vituo vya kutolea huduma na vyenyewe vinasajili kwa mfumo. Vile vile mnapata taarifa kama umepata matibabu, kuna taarifa inakuja kwamba umetumia kiasi fulani. Lakini vile vile kwenye wewe ukiwa mwanachama alafu unao wategemezi wako, una uwezo wa kuona wategemezi wako wameenda hospitali, wamepata huduma. Kwa wale ambao wako chini ya miaka 17 ambao ni watoto, unaweza ukajua wameumwa nini, wametibiwa kitu gani. Lakini kwa wale ambao ni wa zaidi ya umri wa miaka 17, wale wanahesabika ni watu wazima, kwa hiyo huwezi ukaona ametibiwa ugonjwa gani, lakini utajua amekwenda hospitali. Kwa hiyo tuna mfumo wa kusajili waajiri vile vile. Mwajiri anaweza akajisajili mwenyewe. Na sasa hivi kwa wanachama wetu unaweza ukaenda hospitali, huna haja ya kuwa na kadi ngumu. Ukishakuwa na namba yako ya NIDA unatambulika. Jambo lingine ambalo tumefanya kwenye mpango mzima wa TEHAMA ni tunapokea michango electronically, lakini vile vile tunapokea madai. Yaani vile vituo vinavyotoa huduma vikishamaliza kutoa huduma vinatuma madai yake kimfumo. Kwa hiyo hii imesaidia sana kupunguza ile nenda rudi nenda rudi na matatizo ya kibinadamu kwenye kuchakata madai.